Leo hii unakuja kuona uhusiano wa Pacome Zouzoua na Official Nai, watu wanajiuliza imekuwaje?
Ndio.
Kaka, nikwambie hizi Simba na Yanga hizi kitu walichofanikiwa na mpaka wachezaji wao wanajeuri kuliko wasanii wa mziki, kuliko wasanii wa kuigiza, ni fedha ambazo wanalipwa ndani ya Simba na Yanga.
Ndio.
Pacome Zouzoua ni moja kati ya mchezaji ambaye analipwa fedha nyingi, ambaye kwa msanii wa Bongo Flava au Bongo Movie kuipata hiyo hela ni mwaka mzima. Kaka nakwambia, ukimtoa Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny ambao wao ndio wasanii wakubwa ambao wanapata show mara kwa mara, hakuna msanii mwingine ambaye anamfikia kwa fedha au kwa mishahara Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Na ndio maana wanajichukulia hawa mastaa dada zetu hawa kiurahisi, kiulaini. Leo hii Pacome Zouzoua amekwenda kutoka na Official Nai, ambaye Official Nai historia yake alishawahi kutoka na kina Moni Central Zone, msanii mmoja kati ya wasanii wakubwa sana wa hip hop Tanzania.
Ndio.
Official Nai alishawahi kutembea hata za ndani hizo Platinum Simba.
Ah, bwana.
Kaka nisikilize mimi, kaka Nai kashapita huko, wasanii wengi wakubwa wameshapita huko, lakini leo hii Pacome Zouzoua akaja kukamatia mzigo, na sio bahati mbaya, watoto wenyewe wanajitongozesha kwa wachezaji, watoto wenyewe wanajitongozesha kwa wachezaji.
Ah, huyu huyu Baba Zuchu. Ndio.
Na hasasa Yanga, haya mafanikio yao ya misimu minne ya mfululizo imewafanya hawa mastaa wengi watamani kuwa na wachezaji wa Young Africans. Yaani nazungumzia hawa warembo warembo wa mjini, Maslay Queen. Hakuna Slay Queen sasa hivi ambaye anakataa kuwa na mchezaji wa Young Africans. Labda awe kaka, nakwambia wachezaji wa Yanga wana pesa, wachezaji wa Simba wana pesa, lakini wachezaji wa Simba hawajafocus sana kwa hawa Maslay Queen, tofauti na wachezaji wa Young Africans.
Sema wanawapa jeuri. Ndio.
Kaka, ukiangalia yule Pacome Zouzoua alivyokaa, unajua kabisa huyu picha zake hata anazoposti mtandaoni ziko kimitego, anawatega dada zetu. Watu walivyokuwa wanamuona official nani, Stephane Aziz Ki anakuja Tanzania kwa mara ya kwanza kucheza Young Africans, wengi walikuwa wanamdharau, wanamtupia kejeli mitandaoni, lakini Stephane Aziz Ki amekuja kumuoa moja kati ya warembo Tanzania, akawafunga mdomo watu kutokana na fedha, kipato.
Ndio. Wafunga mdomo watu wengi.
Leo hii Pacome Zouzoua anaonekana yuko kitandani na Official Nai. Unajua, unadhani kuna nini? Young Africans inalipa mishahara mikubwa milioni 35, milioni 40. Wachezaji wanajeuri. Wanajeuri. Haya, leo hii Official Nai atamkumbuka Moni Central Zone ambaye ni mtu wake ambaye wa zamani ambaye watu wote wanamfahamu. Moni Central Zone huyo anategea mpaka show, na show zenyewe akienda kupata milioni 2 kwa mwezi, kapata show zake mbili, ana milioni 4. Haya, mshahara wa Stephane Aziz Ki au Pacome Zouzoua analipwa milioni 40, milioni 45 kwa mwezi. Sasa ndugu yangu, hapo mtu asijee kwenye mfumo. Narudia tena, dada zetu hao Maslay Queen wa mjini wamekamatwa na wachezaji wa Yanga. Sio Pacome Zouzoua tu, mimi nawajua wachezaji wengi wanatoka na mastaa wengi wa kike hapa Tanzania.
Kwa tutegemee yatatokea kama yale ya Aziz Ki na Hamisa.
Aziz Ki aliwafungulia njia kaka, aliwafungulia njia wenzake.
Unasema kwamba kuna
Lakini mimi niwape wasia hawa mastaa, dada zetu wa kibongo wako kimasilahi, wanataka fedha, wanataka pesa.
Okay.
Wajue wakiishiwa pesa wasitegemee kuishi nao dada zetu. Kuna wachezaji wengi ndani ya Tanzania hii ambao ni Watanzania wazawa, lakini hawajawahi hata kuwagusa hao mastaa ambao tuko nao ni dada zetu.
Ndio.
Kuzungumza moja kati ya mchezaji ambaye kwa analipa fedha nyingi, alikuwa na uwezo wa kumchukua mrembo wote Tanzania ni John Raphael Bocco. Alikuwa analipwa mshahara mrefu ndani ya Simba Sports Club, lakini hakusubutu hata kumtongoza Hamisa Mobetto, hakusubutu hata kumtongoza Irene Uwoya au Official Nai.
Ndio. Ndio.
Alikuwa anaona kama ukoma hivi, anakaa mbali sababu anajua. Sasa hawa wachezaji wanaokuja wanatoka huko wanaingia hapa Tanzania, wanapapalika na hawa dada zetu hawa, kazi itakuwepo. Nakwambia kazi itakuwepo.
Kazi itakuwepo.
Hawa dada zetu unajua hawana upendo wa kweli.
Kwa tutarajie kwamba kutakuwa kuna ndoa ya Pacome.
Mimi kaka nakwambia, ukimuona kama yani, hatusemi yani, sio kwamba tunaona wivu, Lakini tunazungumzia ile reality, uhalisia. Official Nai kashatoka na mastaa kibao, kashatembea nao. Leo kashoboka na Pacome Zouzoua kwa sababu ya fedha, lakini pia na ustaa ambao kautengeneza ndani ya Yanga na nchi hii na performance yake uwanjani, ndio Official Nai kashoboka hapo, lakini sio kama anampenda, na ndio kama Hamisa na Stephane Aziz Ki, kiwango cha uwanjani kilimshawishi dada yetu, fedha ikamshawishi dada yetu tena, labda performance za huko kitandani zingine hatuzijui, lakini haya ya usoni tunaojua sisi ndio viliwashawishi hawa.
Kwa tutegemee.
Kwa hiyo siku ambayo watakuja kuporomoka kukosa pesa, watakimbia.
Watakimbia.
Hakuna uvumilivu hapo, hakuna wavumilivu tena. Mtu amvumilie mtu wa nje ya nchi. Na ndio maana tunasema hivi, tumeona picha zina trendi, Pacome Zouzoua na Official Nai wako kwenye penzi moto moto. Mimi nalijua hilo muda mrefu, kwa sababu Official Nai alikuwa anaitaka mno nafasi ya kutoka na Pacome Zouzoua. Official Nai alikuwa anaitaka mno nafasi ya kutoka na mchezaji huyu, leo kaipata. Sasa tumwambie, tunataka tumuone Pacome Zouzoua wa msimu ujao, msimu wa mwaka 25-26 akiwa kwenye kiwango chake kile kile.
Okay.
Pacome Zouzoua atakaposhuka kiwango msimu ujao, tutalia na Official Nai.
Ndio.
Nakwambia, kwa sababu dada zetu tunawajua wanataka sehemu yenye mafanikio, lakini wakishafika pale baadaye wafanye namna mtu aendelee na mafanikio, yule mtu ana drop. Tumemwona Stephane Aziz Ki ndani ya Young Africans kaperform vizuri mpaka akampata Hamisa Mobetto, kapata dili la kwenda Wydad Casablanca.
Ndio.
Wanakwambia dada zetu mnafanya nyota zao kama zinawavuta wachezaji warudi nyuma. Yaani kaenda kule, lakini mchezaji kule tayari washampa thank you. Kaka, hawa watu nyota, ukishaona hivyo ujue huyo mwanamke uliokuwa naye nyota hamna, hazijaendana. Sasa tunasema tena, tunarudia tena. Maana sasa hivi Stefan analalamikiwa kwamba kiwango kimeshuka, uwezo wake umedrop. Sasa tunarudi hapa, tunataka tumuone Pacome msimu ujao ana uwezo wake ule ule. Pacome naye akidrop tutalia na Official Nai.
Hivyo nafikiri kwa nini wadada wa Kitanzania wanakuwa wanasifika sana, wanapewa sifa ambayo sio nzuri, kwamba wakitembea na wachezaji lazima mchezaji ashuke kiwango. Kwa nini inatokea hivi?
Kaka Diamond kuna nyimbo wake moja hii imetoka juzi hii, ametajataja sifa za mataifa mataifa mengi, lakini hapo ndani akapiga utamu Tanzania.
Kwamba unamaanisha?
Yaani ametaja sifa za Kenya, si Uganda, Rwanda, Ethiopia, lakini akaja akamalizia utamu Tanzania. Kaka, utamu Tanzania, elewa neno utamu. Yule Pacome Zouzoua ni Ivory Coast yule. Sasa akaja kukutana na utamu Tanzania. Stephane Aziz Ki ni Burkina Faso yule. Amekuja kukutana na utamu Tanzania. Kwa hiyo elewa neno utamu Tanzania. Nadhani nimekujibu jibu lako kaka. Utamu Tanzania. Wanapagawa, viwango lazima vishuke. Unashindwa kufokasi uwanjani, unafokasi kwenye utamu Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwona Stephane Aziz Ki ana drop kule, ameshindwa kuwekeza kwenye uwezo wake uwanjani, anakuja kuwekeza kwenye utamu Tanzania na dada yetu Hamisa Mobetto. Kwa hiyo usishangae, ndio maana nikarudia kwa kusema tena,
Kwamba ana mechi ngumu sana huko kwingine.
huyu Official Nai na Pacome Zouzoua tumewabariki, lakini utamu Tanzania wake akija akamharibu kijana huyu kijana wa Young Africans, tutalia naye, tutalia naye kwa sababu mimi kuna vitu nikavizungumza, wachezaji wa Yanga si kuna kitu gani, sijui ustaa, sifa zimezidi kaka.
Ndio. Utalia naye.
Hivi hakuna wanawake kweli kweli mpaka ukachukua wanawake ambao tayari wameshatumika tumika na wasanii kaka? Sio kama tunaona wivu, lakini kuna muda mwingine lazima tuzungumze. Hawa wanawake tayari wameshafanya vitu kibao. Alikuwa na uwezo hata kama hataki kuoa nchini kwake, vipo vitoto vizuri tu hapa wa Bongo, vipo vitoto vizuri ambao havijulikani, vikali. Vitoto vizuri vipo. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, yule mwamba kama alikuwa anataka kuchukua star yote Tanzania, alikuwa na uwezo huo. Mwamba wa Lusaka hakuna star yoyote ndani ya Bongo ambaye alikuwa na uwezo wa kumkataa, lakini akaona shit, kaeka pembeni. Mke wake alipofariki katoka hapa kaenda kuoa tena kwa Zambia.
Alikuwa na uwezo wa kumchukua anayemtaka yeye hapa, Wema Sepetu, Irene Uwoya, alikuwa na uwezo wa kuchukua.
Ndio.
Akaona wow, dada wa mjini wa kibongo hawa. Kaka, watoto wa mjini wa bongo wanataka wao, wanampenda mtu akiwa nacho.
Ndio.
Sisi tunawajua. Mtu akifulia hawawezi kuwa naye. Kaka, hivi official naye anaweza kwa mfano Pacome ule afulie, official naye anaweza kuvumilia maisha? Kula ugali sukuma wiki anaweza? Au Hamisa Mobetto yule anaweza kuvumilia shida?
No.
Sisi tunajua.
Kwa tutarajie nini kwenye hiki?
Cha kutarajia ni kwamba tunaombea heri katika mahusiano yao, lakini tunampa tahadhari Pacome Zouzoua afocus uwanjani. Pacome Zouzoua tunataka kumuona msimu ujao na uwezo wake ule ule ama zaidi ya ule.
Ndio.
Atakapo drop kwenye kiwango chake, basi unajua shida imeanzia hapa, maana mwenzake amedrop kule, anarudi huko. Dada zetu hao, utamu Tanzania.
Nyimbo ya Diamond inatawala.
Dada tena kaka, utamu Tanzania. Hawa wachezaji wanapagawa na utamu Tanzania, na ndio maana kuna muda wakienda kwenye nchi zao kwao huko hawakai kwa furaha, hawakai kwa raha, wanakumbuka utamu Tanzania.
Okay.
Wakiendaga huko huko, labda mtu kanunuliwa kaenda nchi gani huko wapi, wanakumbuka kurudi hapa Tanzania. Nchi tamu kaka. Unajua Diamond ndio utamu Tanzania kamaanisha vingi, amani, ustaa unapewa, wanatoka kwa hawana ustaa wanapewa ustaa, mashabiki wana treat vizuri, umeona?
Oh.
Lakini pia utamu ule unapewa utamu vizuri. Kwa wakija hapa, ndio maana wakienda sehemu nyingine wanapata shida sana katika maisha ambayo wanaishi. Kwa hiyo utamu Tanzania kaka.
Utamu.
Official Nai na Pacome Zouzoua kwenye penzi zito mno. Soon itakuja toa za ndani.
Okay.
Soon, unajua dirisha la usajili limefunguliwa?
Okay.
Limefunguliwa? Lakini hapa karibuni kuna sherehe nzito itakuja hapa. Harusi itakuwa kubwa mno. Alafu usiniambie ya nani.
Oh.
Lakini nakwambia mchezaji wa Yanga anaoa.
Okay. Mchezaji?
Wa Yanga anaoa.
Kwa nini wa Yanga tu?
Kaka, wachezaji wa Yanga si ndio wamepagawa na utamu Tanzania?
Okay.
Hivi wachezaji wa Simba fikiri wamepita mastaa wangapi? Elie Mpanzu huyu kwa sasa hivi hakuwa na uwezo wa kupata star yote anayemtaka yeye. Kwa uwezo aliokuwa nao. Anaweza. Umeona?
Ndio.
Kibu Denis Prosper Mtanzania huyu ana uwezo wa kupata star yote anayemtaka yeye, lakini mke wake yuko Marekani. Yaani akimaliza tu ile msimu mapumziko anakimbilia Marekani. Anajua. Wakina Aishi Manula tunawaona. Wanajua. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe analipa mshahara mkubwa ndani ya Simba, ana uwezo wa kuchukua mwanamke yote. Feisal Salum Feitoto, mmoja kati ya mchezaji ambaye kwa sasa hivi analipa mshahara mkubwa Mtanzania.
Ndio.
Wanafikiri anaweza anashindwa kumchukua Official Nai au Hamisa Mobetto? Anaweza, lakini wanajua mtu kaenda kuchukua Pemba huko kwa Zanzibar. Sasa hawa wache wachanganyikiwe na dada zetu.
Bwana Ngovi chupa.
Nakwambia watalia. Yaani nakwambia siku kiwango kushuka inamaanisha kwamba utakuja kukosa timu. Ukishakosa timu utakuwa hulipi mshahara. Ambao utakuwa hulipi mshahara, ndio sasa njaa inaanza kuja hapo. Maana utakuwa unatumia fedha ambayo umeiweka, njaa inakuja, hela ikishakata short, dada yetu na yeye anakimbia.